Anasema kuwa yeye amevaa viatu ambavyo havimtoshi kabisa. Kwa nini amevaa viatu ambavyo havimtoshi? Basi mzigo unatudondosha miaka 30 nyuma. Kuna mama amejifungua watoto mapacha, kuna Ifedayo na Efelua. Efelua alikuwa akilia kinoma. Daktari akasema aka kanaonekana ni kajanja. Basi hawa watoto wakaendelea na shule miaka mbeleni. Hapa tunakutana na Ifedayo anaandikia kushoto. Lakini Efelua yeye alikuwa ni mtaalamu wa kukalili kwa haraka sana. Sasa leo kuna ugomvi huu hapa. Unaambiwa kwamba Efelua alikuwa ni mgomvi kinoma, unaambiwa tangia akiwa mdogo. Sasa leo amefanya makosa Efelua, lakini Ifedayo na yeye anaadhibiwa kwa sababu ya mwenzake, pacha mwenzake. Wanapewa adhabu pamoja hapa. Sasa leo hii hapa Ifedayo anaenda kusoma dali ya mwenzake. Inaandika kwamba yeye anatamani kuwa mwanasheria mkubwa. Anatoka chooni anauliza, vipi mbona unasoma sana dayari yangu? Naye anasema hebu leta dayari yangu huko. Nipe dayari yangu, haipaswi wewe kusoma sana, sawa? Basi hawa watoto mapacha wanatengana leo kwa sababu kila mmoja anaenda kusoma. Mmoja anaenda kusomea sheria, mwingine anaenda kusomea sanaa. Miaka kama 12 kupita, unaambiwa kwamba sasa huyu Efelua aliweza kugombana na lecturer. Lecturer alikuwa anataka mapenzi kutoka kwake, yeye akagombana naye. Anapiga simu kule na anasema, kwa lecturer unataka mtoto wangu afanyeje sasa? Efelua akaa anawaza, akaahidi kwamba atasoma kwa spidi ili aende huko Marekani, hataki tena kuishi hapa Nigeria. Basi unaambiwa siku nazo zikawa zinapita, Efelua akapata scholarship. Hey, jamani scholarship nimepata. Hatimaye Mungu akajibu maombi yake. Kweli alivyoenda huko Marekani, unaambiwa kwamba mambo akawa vibaya, yeye akaishia kufanya kazi huko Bamedi. Sasa upande wa pili mwenzake tayari ameshasoma miaka 5, amekuwa ni mwanasheria Concord. Na hapa tunakutana na Victor ambaye ndio kiongozi wao, akawa anamsifia sana Ifedayo kwa kushinda sana kesi nyingi hapa. Basi tunaambiwa kwamba jopo nzima la wanasheria wanamtegemea sana, na hapa kuna mteja wao mmoja hivi akawa ameleta ombi lake hapa, anataka yeye yani mke wake asigawane mali pamoja, maana mke wake anataka mali za mshikaji. Kwa hiyo mshikaji akawa amekuja hapa kuwaomba wanasheria wamsaidie hili swala, na akasema vita yake sio vita ya kindoa, ni vita ya kibiashara. Lakini upande wa pili kuna rafiki yake huyu hapa na huyu jamaa aliyekuja naye hapa. Sasa huyu jamaa inaonekana ni mbaya, kama ametoka mara moja. Kuna huyu jamaa ni Mr. Handsome, anapendwa sana. Sasa kuna kakademu kanampendaga na kenyewe. Basi tunaambiwa kwamba akaa amekuja hapa Ifedayo. Basi Ifedayo anapendwa sana na mshikaji. Mshikaji akamwambia karibu kahawa. Akasema asante. Vipi nini kinaendelea? Wakawa wamepiga story pale. Haya, upande wa pili huku sasa kuna huyu rafiki yake ambaye anaitwa Ioma. Ioma akawa anamwambia huko busy tu na sheria na sheria na sheria. Sometimes tenga muda uwe na wanaume. Sasa kuna huyu mshikaji ambaye ni mtani wa huyu bidada Ifedayo, akawa anamwambia karibu bwana, unajua dadangu ana leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini tatizo ana marafiki kama mimi. Kwa hiyo nilimwambia nikitoka kazini nitakuja na marafiki zangu. Lakini Ifedayo akamwambia mimi likizo yangu inaenda kuanza, kwa hiyo sitohudhuria, lakini nakuahidi kwamba nikirudi nitamletea zawadi. Mshikaji akashukuru tu. Sasa akawa anarudi pamoja, Ioma anaendelea kumwambia hebu huo ni utaratibu gani sasa? Sasa ana utaratibu Ifedayo kuweka begi nyuma ya gari. Basi safari kaanza hapo. Akawa anamwambia vipi? Kwa hiyo utasafiri kwa ndege? Akasema siwezi kusafiri kwa ndege, nitasafiri kwa gari tu. Lakini hapa kana msimulia kwamba kuna huyu rafiki yangu ambaye ndo pacha wangu, ndo kila kitu, tumepotezana miaka mingi. Akamwambia kwa nini nimepotezana naye? Akasema yeye alichagua kusomea sheria, lakini akaona sheria ngumu, akaamua kuacha. Yaani ana akili vibaya mno, anaweza kukalili sekunde mbili vitu 100 akavikakaa kichwani. Lakini tatizo lake hapendi kufanya vitu vigumu, natamani nimsaidie. Basi unaambiwa kwamba muda ukafika, akawa anajiandaa hapa. Basi akakusanya kila kitu chake na anarudi zake nyumbani. Na hapa ana picha ya pacha wake wakiwa wadogo. Sasa akiwa njiani huku, basi akawa anakumkumbuka sana pacha wake. Huyo pacha wake maisha yameenda vibaya. Amefika hapa, mama akamwambia, karibu sana. Kwanza akamwao kwa bashasha kubwa sana, akamwambia sikiliza, huko chumbani kuna zawadi yako imeandaliwa. Basi akawa ameingia kuchumbani kucheki kitandani na kutana na dali. Sasa akajiuliza vipi pacha yake atakuwepo hapa nini? Ile kufungua hapa akute imeandikwa hivi, wewe utaacha lini kusoma dayari yangu? Nisha kukataza bwana. Alikuwa ni pacha wake. Oya, pacha wake anakuja hapa Efelua. Hi, Efelua. Ah, jamani Ifedayo, vicheko tu. Basi wakawa wamefurahi kwa bashasha hapa, kamuao kwa bashasha ya kutosha. Bi mkubwa naye akamwambia jamani, Twendeni tukapata chakula pamoja wanangu. Wakawa wanapata chakula hapo. Sasa mama akana mkandia Ifeoluwa kuwa, yani wewe Ifeoluwa tangia umeenda huko hujailetaga hata kitu kimoja. Umeona gari lililopo hapo? Hilo gari amenunulia pacha mwenzio. Pacha mwenzio Ifedayo namkubali sana. Mungu ambariki. Ifedayo akamwambia mama yaishe. Sasa ikabidi amsimulie hapa miaka yote aliyoenda huko 15 huko Marekani alifanya nini. Akasema tangia nimefika huko niliamua kuanza kuuza baa, kwa hiyo maisha yakawa magumu, nikashindwa kila kitu. Na hapa akamwambia kama vipi basi tutoke. Ifeoluwa anamwambia naomba tutoke. Ifedayo akasema lakini mimi sijazoeaga, sijaitokaga. Unaambiwa kwamba akapigishwa kimini hapa Ifedayo. Ifeoluwa akamwambia sikiliza, hizo ndo vazi ambazo nitakiwa uvae kama tunatoka night, sawa, wewe usijali. Sasa akachukua funguo ya gari la bi mkubwa akawa anatoka taratibu. Wanatoka kwa kuibia. Sasa kwa bahati mbaya bi mkubwa akawaita, hey! Wakafumwa katikati ya tendo. Ifedayo kimbia! Mama akasema Ifedayo usikubali mawazo ya uchizi. Haya bwana, huku barabarani. Sasa Ifeoluwa akasema natamani kweli leo kulewa na kushuhudia show ya huyo. Kwa hiyo inakuwaje? Akamwambia kodi yangu ni 5009, hiyo ndio kodi yangu ya kila sehemu. Basi kadi ya benki kumejaa fuluma pesa, kwa hiyo utatoa pesa unazotaka wewe, utaenjoy life pacha mwenzangu. Sasa akafika huko akamwambia sikiliza, mimi nataka kunywa pombe ya kali. Waiter, hebu niletee hapa wine za kutosha, sawa? Sasa Ifedayo hajawahi tokaga out. Na hapa kuna mshikaji ambaye ni msanii mkubwa Nigeria na perform. Yo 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 yo. Oya, baada ya hapo anarudi nyumbani. Oh, unaambiwa amelewa kinoma. Ifeoluwa anaendesha gari kwa speed, bahati mbaya akapatisha ajali hapo. Jamani, maisha maisha Ifeoluwa. Da, bi mkubwa akapata taarifa akasema, da, sitaki hata afe mmoja. Lakini kwa hapa anaendelea kusikilizia majibu. Daktari anakuja kumwambia kuna mmoja umempoteza. Ah, mama akalalamika kishenzi akasema sikiliza, mimi watoto wangu wote wako sawa. Sasa baada ya wiki moja msiba kupita, tunakuja kugundua kwamba aliyefariki ni Ifedayo ambaye alikuwa mwanasheria. Sasa mwenzake hapa analia tu, hataki kuamini kuwa amempoteza pacha mwenzake. Yeye alipata tu jeraha kidogo tu kichwani. Sasa baada ya wiki nzima ile anatoka nje, mama kana anasema haiwezekani. Ni bora angekufa hata Ifeoluwa, maana ana maana kwangu kuliko kumchukua huyu Ifedayo ambaye alikuwa ananipa kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini lakini? Sasa hapa mama mpaka anatoa laana. Sasa huwezi kuamini. Ifeoluwa alivyosikia kuwa mama yake anamchukia, ikabidi aende kukusanya vitu vyake. Akutana na kadi ya dada yake hapa. Da, akasema dadangu nakukumbuka sana. Basi akafunga safari kwenda kuishi kwa dadake, maana mama yake hampendi. Anafika hapa mlinzi anamwambia hebu nikupokee mizigo. Lakini hapa Ifeoluwa akasema hapana, nahitaji tu kujua mimi naishi wapi. Mlinzi akasema kwa hiyo wewe hujui unakoishi? Hebu kata huko kulia, nenda hapo, hicho ndio chumba chako. Akawa amefika hapa. Ile kufungua anashindwa kufungua. Sasa wakati yuko hapa akawa anakumbuka kuwa alitajiwa 5009 ndo kodi zake. Kuingiza tu hizo kodi mlango ukafunguka. Basi ikawa ni furaha kwake. Ile kuingia ndani anawasha taa, anakutana na picha za dada yake Ifedayo. Da, anashtuka, vazi kubwa ambalo lilipambania miaka 5. Lakini siku nazo kazi zinaenda, hataki kutumia pesa za dadake, anatumia pesa zake. Maana anaamini akitumia pesa za dadake itakuwa laana. Sasa ikaja kuchange huku, akamwambia we, she vipi? Mimi nakwambia hii hapa ni 500,000, unaona niambia eti ni 50,000. Sikiliza, hebu nipatie pesa zangu. Muda huo akana kuja huyu mshikaji ni mfanyakazi na Ifedayo, anamwambia Ifedayo, nini kimekukuta? Akamwambia samani, kuna matatizo yamenitokea. Hebu nakuomba usiende kumwambia mfanyakazi yoyote kwa ulikutana na mimi, sawa? Nitakuja kueleza kwa kazini. Huyu jamaa akawa anakimbia. Oya, alimuungia huko huko. Sasa anakuja huku, wakati ametulia hapa, anaona kama anamuona pale Ifedayo, lakini ilikuwa ni mawenge tu pale, hamna Ifedayo wala nini, ni vazi tu. Sasa akaamua kuvaa mavazi ya Ifedayo, akili zikamjia kwamba yeye anafananishwa na Ifedayo, ngoja kwanza aende kazini. Anafika tu kazini, wafanyakazi wenzake wanampokea kwa bashasha. Ili anageuka nyuma, anaitwa, anasema unaitwa na mkurugenzi. Sasa huyu Victor ndo mkurugenzi. Akamwambia, sikiliza, sisi tunadaiwa, sisi tunadaiwa na tunadai. Sasa tumeanza na wadaiwa, tutadaije? Akana shangaa tu, hajui nini ataeleza. Akasema kama kuna mtu mnamdai, inatakiwa mmwaibishe. Mkimwaibisha anaweza akatoa pesa mapema. Inaweza ikapendeza hivyo. Hebu mwaibisheni, maana mtu mkimwaibisha Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hapa mwenzake akasema umepatia bwana, inabidi kweli tumwaibishe ili asiaibike, ili atatoa pesa mapema. Victor akapenda sana mchongo wa huyu na mpango. Akauliza ulifanya nini? Ah, mimi nilipata ajali na kichwani hapa niliumia kidogo, lakini kumbukumbu zangu haziko sawa. Victor akamwambia lakini inatakiwa tumalize kazi ya mtu aliyetupatia. Sasa nenda akafanya maandalizi. Ili ameingia huku ofisini, akaja rafiki yake huyu hapa. Huyu rafiki yake anaitwa Ihioma. Ihioma akamuuliza, nikuletee kahawa gani? Akamwambia niletee kahawa ambayo ina sukari kidogo. Sawa. Ah, lakini umeanza kupenda lini kahawa? Basi wakati ametoka hapo akawa anaandikia kulia. Kumbuka Ifedayo anaandikia kushoto. Ihioma akamuuliza, unaandikia tangia lini kulia? Akasema nilikuwa katika mazoezi, nataka nijifunze mikono yote. Basi akapewa hii chai, chai chungu kishenzi yani. Ile kunywa akashindwa kabisa kuinywa hii. Akasema vipi unashindwa kunywa chai hiyo? Mbona ulikuwa unakunywaga zamani lakini nini sasa hivi kimekukuta? Akamwambia nitakunywa tu. Akaitwa yeye Ifedayo. Ifedayo, mbona unataka kuniacha? Unataka kuondoka kwa nini? Ifedayo akasema mimi nimechoka sana, kwa hiyo naomba tutaonana kesho, sawa? Akasema lakini tunaishi mtaa mmoja, mimi na wewe tunaongozanaga. Akasema lakini vipi kuhusu mtoto wangu? Akasema mtoto wako? Ah, mtoto wako sawa, nitampitia na tutaongea naye. Akasema mtoto wangu yeye anakujaga kwako. Ah, sawa. Basi anajichanganya kinomo, naambiwa. Akawa anaweka mkoba wake mbele hapo. Akamwita akamwambia inatosha. Sikiliza, wewe unaitwa Efelua. Efelua ndende. Niambie. Mimi niliambiwa kuwa wewe una pacha na wewe ni pacha yake na Ifedayo. Ifedayo yuko wapi? Wakakaa kwenye gari akamwambia naomba nisamee. Yaani hapa napokuambia Ifedayo amepata ajali amefariki. Oya, alilia kinoma. Na wewe kwa nini unajifanya kama wewe ni Ifedayo? Nitaenda kukuripoti. La sivyo uachane kabisa kujifanya Ifedayo. Huyu hapa ndio mtoto wake anaitwa Chimama ambaye ni mtoto wake na Ihioma. Sasa Ihioma ana mtoto wake huyu anapenda sana kuchezea yani ya IT tuseme. Sasa huku nako anamkumbuka huyu rafiki yake Ifedayo. Kwa kipindi alikuwa mjamzito alikuwa anamjali kinoma. Mzigo unadondosha upande wa pili huku sasa. Hapa Ifioa ikabidi tu apaki mizigo yake akawa anaondoka. Akasema samani, mimi nitaondoka zangu, kwa hiyo naomba niache. Akamwambia sikiliza, inabidi ubaki hapa. Wewe umempoteza pacha yako, mimi nimempoteza rafiki yangu. Na naomba nisamee kwa kukujaji. Basi akamwambia utaendelea kuwa wewe ndo Ifedayo. Basi kuanzia leo huyu hapa bidada ataitwa Ifedayo. Sasa amelala mpaka asubuhi, mara simu inaita. Simu yake inaita, kucheki muda umeenda. Anapigiwa simu anasema sheria ya kwanza ya Ifedayo inatakiwa uwai. Kuja kucheki pamba za kuvaa, pamba hazieleweki, ikabidi avae hivyo hivyo. Anakuja zake huko anakutana na huyu sister. Yaani huyu sister huku kwenye sheria yeye ndo anavaaga vizuri kuliko wanasheria wote. Sasa kuna mshikaji ambaye anamkubaliki sana Ifedayo. Akampishana hapa na mwao. Ah jamani, habari za siku Ifedayo. Ifedayo vipi lakini unaendeleaje? Mimi naendelea salama. Kwani vipi? Akasema fresh tu, haya baadaye nataka tutoke dina. Sawa, tutatoka. Sasa leo hii hapa akanamuuliza, samani lakini kuna kitu ambacho nataka nikuulize bosi wangu. Umesema kwamba kuna mteja, huyu mteja anahitaji nini? Tunaomba Mande ndo asimamie. Sasa Mande akasema sawa, mimi nitasaidia. Lakini akasema Mande ataweza kusaidia nini huyo wakati kila kitu wewe umepewa? Sasa ikabidi asimame juu. Sasa akaja hapa Ifedayo akasema jamani, huyo hapo hana chochote kile. Mimi sina chochote, mimi ndo naongoza kwa kupigilia pamba. Sikiliza, hizo ni mdosho tu. Ukitaka upigilie pamba, hakikisha unaagiza pamba kali. Kisha kana anaondoka zake. Huku Ihioma akasema Ifedayo alikuwa hamfokei, alikuwa ni mkimya. Sasa kwa nini wanamuonea? Mimi sitaki pachangu aonee. Sasa akaja kwa mtandao akasema yule ananilingia kwa sababu anapiga pamba. Akaagiza pamba za kutosha. Yaani unaambiwa, yani amekuwa ni kama fashion. Oya, unaambiwa kwamba kuanzia leo hii hapa Ifedayo anapiga pamba za kutosha. Anakuja kazini kila mmoja anamshangaa tu kwa hizi pamba, anawaka kinoma, kimekuwa kama ni kiwanda hivi cha fashion. Unaambiwa kwamba mshikaji sasa hivi yani anakubali sana Ifedayo. Yani Ifedayo anapita, jamani, habari za asubuhi, salama. Mshikaji amepagawa, siku nazo zinaenda, unaambiwa anapiga pamba kinoma noma. Kwenye kikao amekuja na pamba kali kinoma. Kila mmoja anamshangaa tu, ehe, Ifedayo. Sasa siku nazo zikawa zinaenda, jamaa wako kwa sababu hapendwi Mr. Kipara kama mwalimu wa field. Basi tunaambiwa kwamba akasema lakini mbona amebadilika sana? Anaandikia kulia, anakunywa kahawa ya sukari. Lakini huyu mwenzake akasema unasema nini? Ah, mimi sijui, sielewi nini ninachokimaanisha. Sasa Leo hii hapa kaitwa. Naam madam. Anasema sikiliza, leo hii hapa inatakiwa uende ukakutane na mke wa mshikaji ambaye inatakiwa, lakini hayo mavazi kwa nini unavaa hivyo? Basi kulingana kwamba anajua kukalili, akasema sijakosea sheria, sijavunja mavazi, navaa kusitiri mwili wangu tu. Haya, leo hii ndo amekutana na mke wa mshikaji ambaye ndiye inatakiwa amsaidie yule mshikaji ambaye anaitwa Michael. Sasa leo hii hapa bidada akasema sikiliza, ongeeni naye vizuri, wewe mwambie anipatie riziki yangu. Sasa hapa anakuja kuongea na Victor. Victor anasema hey, imewezekaneje? Akasema kwenye party amesema kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kwenye party hapa bidada amewaka kinomo, naambiwa amekuja hapa. Sasa mshikaji akamwambia karibu. Ah, asante asante. Sasa mambo mengine akawa ameendelea. Huyu hapo ndio mteja wao na huyu ndio mke wake. Akasema sikiliza, kila kitu leo kitenda kujulikana, lazima unipe share yangu, sawa? Nataka share. Basi wakaruhusu mziki uendelee tu hapo. Sasa mshikaji na mfanyakazi mwenzake huyu ambaye ndo anamtegemea kila kitu, akamwambia sikiliza, kila kitu kipo sawa, kila kitu kipo sawa. Leo hii hapa ni party ya mshikaji, happy birthday ya mshikaji. Lakini kwa bahati mbaya mke wake anadondoka, anapoteza maisha pale pale. Oya, wanaita daktari, wanampeleka hospitalini. Michael anashangaa tu, he, imekuwaje hii? Sasa kuna karatasi hapa limeandikwa kwa muuaji. Kabidi huyu bidada achukue hapa. Akaanza kuja kuongea na Victor, akamwambia sikiliza, mimi siwezi kumtetea mwanaume aliyemuua mke wake. Basi Victor akasema lazima mtetee. Bidada amerudi nyumbani amechoka. Anakuja hapa rafiki yake Ihioma. Ihioma akamwambia sikiliza, yani ndio maana ya Ifedayo. Ifedayo alikuwa anapambana. Wewe unasema hutaki kumtetea mtu. Sikiliza, mwanasheria lazima ujue kumtetea mteja wako. Basi unaambiwa kwamba akakubali, akasema nitamtetea. Sasa leo mlango unagongwa. Sasa mlango umegongwa kwa mwenzie, akasema sikiliza, nataka unisaidie. Basi akaanza kufanya kazi kwa speed, yani anataka kumjua huyo mbaya wake ili aweze kumtetea Michael. Michael kwa sababu amefungwa. Sasa hapa kwenye sheria unajua ni noma sana. Bidada hajui chochote kile, lakini kulingana kwamba amesoma sana sheria na amekalili vibaya mno, basi tunaambiwa kwamba aliweza anza kusaidia huyu mshikaji. Sasa mshikaji akawa anasema sasa inawezekanaje hapa tu, wewe uliamua kumuua mke wako? Mshikaji akasema mimi sikumuua, na ningemuua ningeandikeje mimi kibarua kwamba mimi ndo nimemuua? Sasa leo hapa anapata taarifa kwamba oya, hapa kuna picha ambazo nimepata za ushahidi ambazo zinamhusu aliyemuua mke wa Michael. Sasa mshikaji anaambiwa kwamba Ifedayo amefariki. Mshikaji anapiga kelele, amefariki kivipi rafiki yangu? Sasa mama leo hii nayo anakuja kwenye hili jumba ambalo ndo la wanasheria. Wakagundua, akaja akasema Ifedayo, tunajua mtoto wako amefariki mama, na amekuja kutoa taarifa. Kwa hiyo sisi tumejua na tutakuja kutoa pole kwenye familia. Mama akasema sawa, basi ngoja niwahi magari kwa sababu nakokaa ni mbali. Mama akalia pale kinoma, akasema nashukuruni. Akawa anaondoka. Kumbe bwana, yani mama ibidi afikishe kwenye wakuu, lakini hakufikisha. Basi hapa rafiki yake anakuja kumshukuru. Sasa siku ya leo anakuja kumtetea hapa, anasema jamani, fingerprint hazionyeshi kama kile kitambaa ni cha Michael. Ni kweli fingerprint sio za Michael. Sasa fingerprint inabidi tutafute za nani? Wakaanza kumtafuta muuaji ni nani. Sasa akamekaa hapa kwenye dawati wanasheria wote. Sasa leo mshikaji akawa anakuja kumwomba msamaha, akasema naomba tu nisamehe, lakini kuna picha hizi hapa ambazo Ifedayo alikuwa anazifuatilia. Inawezekana ndio za muuaji. Kwa hiyo akapewa hapa kopi kila kitu, basi akaanza kuzifuatilia. Leo Mande akaweza kumsaidia bidada kupata baadhi ya dokumenti, yani ni za mjengo ambao unasimamia. Mshikaji akaulizwa huu mjengo ni wewe? Akasema ndio, na huyu jamaa ndo anayesimamia kila kitu. Basi akasema sawa, inabidi tuanze kufuatilia hii picha, na hii picha inaonekana kabisa sio. Haya bwana. Sasa basi unaambiwa kwamba bidada anafanyia kazi kwa kina Ihioma. Hapa kuna mtoto wa Ihioma, pia kuna yule ambaye ni IT. Wakati anapita hapa akamuuliza anti, kucheki anti anahangaika, anti samani, hiyo picha ni wewe umeibuni? Na kwa nini hii picha umeamua kuibuni hivi ili jengo kabisa hakubandika? Yaani kuna kimvuli kabisa huko nje ukionekana. Yaani kuna kimvuli. Kwa hiyo hii picha ni feki. Da, bidada na mshukuru mtoto kwa kumsaidia. Kumbe ni feki eh? Basi akakusanya kila kitu chake haraka haraka anakuja kuambia hapa. Mshikaji akasema lakini mimi namwamini. Kwa hiyo kumbe alinitengenezea picha feki, mimi najua ni picha original. Ah, I see, huyu jamaa amenipiga. Basi anakuja kurejesha huku mrejesho kwa Victor. Victor akasema hongera sana. Kuanzia leo umekuwa ni partner. Kwa hiyo twende tu tukamalize kesi na Michael akitolewa basi wewe utakuwa ni noma. Akachukua ili vazi na akaja hapa.
Siku ya leo unaambiwa kwamba ndio siku ya hukumu. Basi unaambiwa kwamba wakamhukumu huyu mfanyakazi wa Michael kwamba wewe ndio muuaji na wewe ndio ulimwekea sumu mke wa mshikaji. Kumbe mke wa mshikaji aligundua kwamba mshikaji amegundua kwamba anapiga pesa za mume wake. Kwa hiyo yeye ndo akachukua fursa hii akajifanya yeye ndo Michael na akaandika na akamwekea sumu. Basi hapa hukumu inatolewa kwamba mshikaji ameshinda kesi. Kwa hiyo mshikaji yeye hana hukumu, hahukumiwi vyovyote vile. Kwa wanayehukumiwa ni mfanyakazi wake. Haya bwana, kesi amemaliza na kuja kuwaomba hawa kwamba jamani, naombeni nikakae kama mwaka mmoja, sitaki kufanya kazi. Sasa leo hii hapa hao ambao walikuwa wanagombana wamekuwa marafiki. Jamani, umenunua mkoba kama wangu? Ah, shida kala ndo tofauti tu. Basi hawa wakasema kwamba kuanzia sasa watakuwa ni marafiki. Hoya, rafiki yangu mimi natoka. Basi akaja kumshukuru hapa Mande, akamwambia Mande, nashukuru sana maana wewe ulikuwa unamsaidia sana dadangu na najua ulikuwa unampenda. Mande akasema ndio, na nakuja hapa kumwaga huyu jamaa kutaka kumwacha hivi hivi. Akamwambia sikiliza, tutaonana miaka mbeleni. Mshikaji akasema sawa, ongera, nasikia unaenda kupumzika. Basi anakuja kumwaga na hapa Ihioma anamwaga na anakuja kwa mama yake hapa. Mama analia kishenzi. Mama ana mtoto mwingine ndio huyu, ikabidi tu amkubali. Basi akamwambia Ifiora, Ifiola. Basi akamchukua mtoto wake na akamwagi hapo kwa bashasha. Sasa huyu bidada anasafiri anaenda kusoma huko sheria. Oya, anafika kwenye hiki chuo na bidada kuanzia sasa anaenda kusomea sheria. Oya, anataka atimize ndoto yake na pia kwa ajili ya kutimiza ndoto ya dada yake marehemu. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa. Tuandikie comment yako, umeonaje mzigo huu hapa? Tera story wako unaitwa DJ Panado, zera kutuliza maumivu. Kama bado hujasubscribe mzigo huu hapa, bado hujachelewa mwanetu. Fanya kitendo cha kiungwana, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Bye bye.